Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, Allah tabaraka wa taala ametuleta hapa duniani na yeye ametuamrisha sisi tumwabudu yeye, na ametupatia kitu ambacho kwamba kina thamani zaidi, nao si kitu chengine isipokuwa ni wakati. Wakati huu ambao kwamba saa hii tunauchezea na saa hizi hatuutumii kwa njia inayofaa. Hauwezi jua thamani ya wakati isipokuwa pale utakapoingizwa kaburini. Na hapa duniani ukitaka kujua thamani ya wakati, muulize yule ambao kwamba amechelewa kuhudhuria airport kwa muda unaofaa kwa dakika 2 ama 3, atakujulisha thamani ya wakati. Na ukitaka kujua thamani ya wakati, muulize yule ambao kwamba amesoma darasa hadi akamaliza mwaka, kisha baada ya mwaka kuisha akaambiwa aripiti tena darasa hilo hilo. Kwa hiyo sisi tumepewa neema kubwa ya kuwa na wakati, na hii ni neema ambayo kwamba hauwezi kuihifadhi isipokuwa unaweza kuitumia au unaweza kuipoteza. Hauwezi sema mimi nitaacha leo kufanya jambo kwa sababu siku za usoni nitafanya, kwa sababu hujui wewe hizo siku za usoni utafika au hautafika tena. Haujui utaondoka leo ama utaondoka lini. Kwa hiyo lazima wewe ujiandae kuendelea kufaidika na wakati uliokuwa nao. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar la ayatin li ulil albab, hakika kutofautiana usiku na mchana ni alama kwa waliokuwa na akili. Kupitia kutofautiana usiku na mchana ndo mtoto anaitwa kijana, na kijana anaitwa baba, na baba anaitwa babu. Kupitia kutofautiana usiku na mchana ndo kipya kinaitwa second hand. Kupitia kutofautiana usiku na mchana ndo ahadi uliopatiwa kama ni mzuri, muda wa kutekelezwa ahadi hiyo inafika, na kama ni mbaya hali kadhalika muda wa kutekelezwa ahadi hiyo inafika. Na nasema Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, al-lailu wan-naharu ya'malani fika fa'mal fihima, usiku na mchana unakufanyia kazi wewe, na wewe tumia usiku na mchana kufanyia kazi nafsi yako. Ni kazi zipi ambazo kwamba usiku na mchana yanakufanyia? Asema al-lailu wan-nahar yubliyani kulla jadid wa yuqarribani kulla ba'id wa ya'tiyani bikulli wa'din wa wa'id. Usiku na mchana unafanya kipya kuzeeka, nguo mpya kuchakaa. Usiku na mchana unafanya kilichokuwa mbali kuja karibu, na ahadi uliopatiwa kufikia wakati wa kutekeleza. Binadamu kila siku huwa anapatwa na mitihani aina tatu. Mtihani wa kwanza ni kuwa kila siku zikisonga umri wake unazidi kupungua, lakini binadamu huyu hasikitiki kwa kupoteza umri wake, lakini atapatwa na masikitiko makubwa kwa kuharibikiwa katika biashara yake au kupoteza mali yake. Wakati mali unaweza kuomba deni kwa mtu akakupatia, wakati mali unaweza fanya bidii ukapata zaidi ya ile uliyopoteza, Lakini niambieni, ni mzee yupi yaweza bidii akalipa ujana aliopoteza? Ya laita shababu yaudu yawman fa akhbarahu bima faala almashibu, laiti ingekuwa ujana unarudi ili nikaueleza ujana namna gani uzee unaodhoofisha watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iftanim bi khamsin qabla khams, faidika na matano kabla ya matano. Shababaka qabla haramik, wa hayataka qabla mautik, wa sihataka qabla saqamik, wa faraghaka qabla shughlik, wa ghinaka qabla faqrik. Faidika na matano kabla ya matano. Wakati wako faidika nao uliokuwa nao saizi, ili kuna siku utataka kupewa wakati, hakutakuwa na wakati wa kupewa tena. Faidika na ujana wako saizi, uko na nguvu. Ni mengi wazee wanatamani kuyafanya, lakini hawawezi kuyafanya leo. Ndio kuna msemo wa hekima wa kizungu tunasema, the old broom knows all the corner. Kwa sababu wengi wanatoa kitu ambayo kwamba washatosheka, labda kwa kampuni imebakia mwezi mmoja ama wiki mbili iharibike, kwa sababu sitaweza kuuza zote, zitaniharibikia, bora nitoe sadaka. Na kwa sababu uko mgonjwa umekaribia kufa, bora nitoe sadaka. Na ni lazima mjue ya kuwa ikiwa umeshindwa kujifanyia kheri wewe ya nafsi yako wakati uko hai, usitarajie kwamba watoto wako watakuja kukufanyia baada ya wewe kufa. Ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kuihurumia nafsi yako ukaiwekezea kwa Allah tabaraka wa taala mambo ya kheri mwenyewe, na uko na uwezo na mali ni yako, unaweza kuisurufu unavyotaka, usitarajie wale wasiokuwa na mali wakipata fursa ya kuitawala mali yako watakutolea sadaka baada ya kufa. Kwa hiyo ni sahihi utumie fursa hiyo na utumie uhai wako kabla kufa kwako. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah taala, ya ibna Adam ittaqillah la tajtami alayka khaslatani sakratu lmauti wa hasratu lfaut. Ewe binadamu, mcha Allah, usikusanyikiwe na mambo mawili. Mambo gani? Uchungu wa kifo na uchungu wa majuto kwa kuwa hujajiandaa na kifo. Na mwenye akili ni yule aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsah wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi alamanu. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba ataihesabu nafsi yake. Mtu mwaka ukimalizika anakimbilia kuhesabu biashara zake, amepata vipi faida na amepata vipi hasara. Lakini biashara mzuri, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hii ndio biashara nzuri unaifanya baina yako na Mola wako. Umwamini Allah, upigane vita na nafsi yako kwa kufanya yale anayoyaridhia Mola wako. Upigane vita na nafsi yako isikeuke mipaka ya Mola wako. Hii ni jihad na biashara nzuri baina yako na Mola wako itakayokunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Waislamu wote hapa ninaoongelesha mko na akili. Bila shaka ukiulizwa kati ya wewe upate maisha ya starehe mazuri maridadi kabisa kwa muda wa miaka 60 mpaka 70, au upate maisha mazuri maridadi matamu kwa maisha yako yote, tutachagua ipi? Tutachagua ya muda wa 60 years ama 40 years ama 70 years, ama tutafuta maisha ambayo kwamba ni hayatan sarmadiyatan, maisha ya milele hayana kukatika. Bila shaka kwa swali hili kila mmoja atajibu, tunataka maisha ya milele ndio mzuri. Lakini mbona sisi tuko tayari tuue kwa sababu tupate ardhi ya fulani ama nyumba ya fulani ama mali ya fulani, wakati wewe ulioua ni lazima pia wewe utakufa, utaenda kuhesabiwa na Allah. Tuko tayari turogane ili umharibie fulani uchukue chake kwa muda mchache upate maisha ambayo kwamba ni stress, dhiki, balaa, mikosi, hauna raha. Hivi kati ya sisi kutafuta maisha ambayo kwamba Baada ya ujana utazeeka, baada ya uzima utagonjeka, baada ya kufurahika utalia, utahuzunika, baada ya kucheka utalia, baada ya kuishi na kuwa na uhai utakufa. Katika sehemu ambayo kwamba iko na sifa hizi na sehemu ambayo kwamba hakuna kuzeeka, hakuna stress, hakuna huzuni, hakuna kulia, hakuna kufa, hakuna chochote kinachokupatia dhiki katika nafsi yako. Sehemu hizi mbili ni sehemu gani tunafaa tuikimbilie sana? Lakini binadamu ataenda mbio ili aipate dunia vyovyote vile, mwisho kwisha utaondoka na Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukuhesabu kwa yote uliyofanya. Ndio walisema kwamba wenye hekima, uliingia duniani bila kitu, umeishi duniani watafuta kila kitu, utatoka duniani utaacha vyote ulivyovipata katika vitu, na utarudi kwa Allah utahesabiwa kwa kila kitu. Hivi ndio ilivyo. Subhana malikil quddus. Na nilifurahika sana niliposikia kisa kimoja cha mkulima mmoja. Huyu mkulima ilikuwa yuko zama za Suleiman alayhi salatu wassalam. Akasema lau Suleiman ilikuwa yopita na msafara wake, akasema lau ningepata fursa ya kuongea na Suleiman, kuna maneno mazuri ningemueleza, lakini mfalme yuko na msafara mkubwa, nitaendaje mimi mkulima hohehahe, sina mbele wala nyuma, nitake kuonana na yeye rahisi rahisi kumpata. Akabakia na maneno yake. Mara baada ya muda mfupi yaona Suleiman anamkujia, yaambia, tafadhali niambie maneno unayokusudia kuniambia. Ambia, umejuaje? Asema Allah ameniletea wahi, ameniambia kuna mkulima fulani sehemu fulani, kuna maneno mazuri ya kuambia, hebu nenda ukamsikilize. Akamwambia Suleiman, ewe Suleiman, ile raha uliyoipata jana leo hauna tena, na ile shida niliyoipata jana mimi kulima ishamalizika, mimi sina tena hiyo shida. Kwa hiyo tukipima kwa mizani ya jana hadi leo, mimi na wewe tuko sawa. Raha uliyoipata ishakwisha, na mimi tabu niliyoipata imefanyaje? Imekwisha. Na kesho mimi nitakufa na wewe Suleiman pia utakufa. Kwa hiyo pia kesho mimi na wewe bado tuko sawa. Lakini kinachonifurahisha ni kitu kimoja, mbele ya Allah, Allah atanihesabu mimi na nafsi yangu peke yake, lakini wewe Allah atakuhesabu wewe na wale wote waliokuwa chini ya himaya yako ukiwaongoza. Kwa hiyo jiandae na hesabu nzito mbele ya Allah. Leo ingekuwa kila mmoja afikiria hivi, kwani yule ambaye kwamba ni maskini angehuzunika kwa kuwa yeye ni maskini? Itosheleze hiyo ni faraja kwa wote ambao kwamba wanahisi ni mafukara, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pepo itajazwa wengi, watakaojazwa pepo ni watu maskini, na wengi watakaotangulia kuingia peponi ni watu maskini, kwa sababu matajiri wana hesabu nyingi sana, lazima waikamilishe hiyo hesabu. Kwa hiyo Waislamu, tufanye bidii kujiandaa. Muda huu unasonga, muda unamalizika, muda unakwenda. Ni lazima sisi tuweze kutumia muda wetu na kufaidika nao. Kabla sijafunga hotuba yangu, naomba nyote mnisikilize kwa makini. Mimi alhamdulillah sijasoma sekondari wala high school, lakini natumai nyinyi mnafahamu hesabu kuniliko mimi. Tufanye hesabu hii tu na tuketi tukifikiria, je, sisi twaharibu ama tutengeza, twapoteza ama twapata? Sisi katika maisha yetu tuko na masaa 24, 24 hours, masaa 24, na asilimia kubwa ya watu ambao kwamba wako na nidhamu na mpangilio, wengi wanalala masaa 8, 8 hours mtu analala. Hivi mnafahamu mtu akilala masaa 8 kwa mwaka mmoja amelala miezi mingapi? Masaa 8 kwa mwaka mmoja umelala miezi 4, hujalala siku 4, yani umelala miezi 4, kwa maana siku 30 mara 4, siku 120, 24 hours times 120 days. Wewe umelala tu umerota kitandani. Kivipi? Mtathibitishaje hivyo? Kwa haraka haraka mjue kwamba siku Masaa manane, masaa manane ni third ya 24 hours. 24 hours ukigawanya mara tatu inakuwa saa 8, saa 8, saa 8. Na 12 years igawanye mara tatu itakujaje? Miezi minne, miezi minne, miezi minne. Haraka haraka ni hivyo. Na ukipiga kiurefu zaidi masaa 8 kwa siku moja, kwa mwezi mzima siku 30 masaa 8 itakuwa siku 200, itakuwa masaa 240. Ukilala kwa siku masaa 8 kwa muda wa siku 30 ambao kwamba ni mwezi mmoja ni masaa 240. Gawanya masaa 240 kwa masaa 24 ili upate kwa mwezi mmoja umelala siku ngapi? Utapata umelala siku 10. Siku 10 kwa mwezi mmoja, piga mara 12 kwa mwaka mzima ni siku 120. Siku 120 gawanya kwa 30 utapata ni miezi 4. Hiyo hesabu peke yake. Tusiangalie ule muda tunaotumia kula miraa, ule muda tunaotumia kucheza PlayStation, ule muda tunaotumia kula chakula, ule muda tunaotumia kupiga stori na watoto wetu na wake zetu na vipenzi vyetu, ule muda tunaotumia kwenda chooni kujisaidia. Usipige ule muda unaotumia kufanya kazi, piga tu muda wa kulala peke yake. Utajiuliza swali, je, bado tuko na muda mwingine wa kuchezea ama inafaa tufanye bidii zaidi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, anasema Luqman al-Hakim rahimahullah kumwambia mtoto wake, ya bunayya mundu an dakhalta ad-dunya istadbarta ad-dunya wastaqbalta al-akhirah, ewe mtoto wangu, kutokea umeingia duniani umeipatia kishogo dunia na unaielekea akhira. Na sisi ndio hivyo, tunaipatia kishogo dunia na tunaelekea akhira. Akaendelea kusema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wallahi ma nadimtu ala shay'in kanadmi min yawmin gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Sijawahi jutia kama siku ambayo kwamba imemalizika, maisha yangu yamepungua na amali yangu nzuri haijaongezeka. Laiti tu ingekuwa amali nzuri haijaongezeka na siku imepungua, lakini tuko wakati ambao kwamba siku zinazidi kupungua na amali zetu mbaya zinazidi kuongezeka. Naeleweni ya kuwa as-saidu man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf hasanatuhu, mtu mwenye furaha ni yule ambao kwamba kupumua kwake na uhai wake umekatika, lakini mazuri yake bado yanaendelea. Washaqiyu man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf sayiatuhu, na mtu mbaya na muovu kabisa ni yule ambao kwamba ameshafariki, hapumui tena, lakini bado maovu yake yanaendelea kupumua na yaendelea kuyafanya. Kwa hiyo lazima Waislamu tujiulize maswali haya: kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaib, wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu, wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu, wa kam andharaka almaut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ib. Ni mara ngapi jua limezama na sisi wenyewe hatujielewi, tunatakikana tufanye nini? Na hapa naomba munielewe vizuri na munisikilize kwa makini. Ikiwa wewe waishi dunia hii ukila tu, ukila tu, ukistarehe tu, Ukienda kujisaidia tu, hakuna lingine baada haya matatu unafanya, hauna tofauti baina yako na mnyama. Sababu mnyama pia yuala, mnyama pia yuwapatwa na haja, mnyama pia yuwastarehe, mnyama pia yuko na watoto, mnyama pia yuweza itwa babu kama wewe vile unavyoitwa babu, au yuweza itwa baba kama vile waitwa baba. Tofauti ni sehemu moja tu. Mnyama afanye ibada, binadamu inawezekana afanye ibada. Kwa hiyo ukizingatia tofauti hii ndio utapatikana tofauti baina yako na mnyama. Lakini ikiwa unaishi tu wewe unafanya yote lakini ibada hufanyi, itabakia inhum illa kal an'ami bal hum adall. Sio lengine, wao ni kama wanyama, bali wamepotea zaidi kushinda wanyama. Hadithi iliyoko kwa Sahihi Muslim, wakati wa Banu Israil kuna mtu mmoja alichukua ng'ombe wake, ng'ombe akawa amemvalisha lijam na amemweka kama farasi, amempanda kama farasi, yataka kumwendesha akimbie naye kama farasi na punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah alimjalia ng'ombe akatamka akamwambia, ya hadha inna lam nukhlaq lihadha, ewe ulionipanda juu, sisi ng'ombe hatujaumbwa kwa malengo haya. Ng'ombe mmeumbwa kwa malengo gani? Wa innama khuliqna lihirasati al-ard, sisi tumeumbwa, miongoni mwa malengo ya kuumbwa sisi ni kuwasaidia nyinyi kuilima shamba. Leo itakuwaje ng'ombe yajua malengo aliyoumbiwa, lakini wengi kati ya vijana wetu na sisi kiujumla hatujui ni kwa malengo gani sisi tuko juu ya ardhi. Anasema Hamid al-Qaisari rahimahullah ta'ala, kulluna qad ayqana bil maut wama nara lahu musta'idda wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha khaifa wa kulluna qad ayqana bin nar wama nara wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha 'amila wa kulluna qad ayqana bin nar wama nara 'anha khaifa wa hal asaytum tantadhiruna al-maut faya ikhwata siru ila rabbikum sayran jamila. Sote tunayakini tutakufa, lakini ni yupi ambao kwamba yojiandaa na hicho kifo? Tunajua muda tuko nao, lakini huu muda wote utakatika, utamalizika. Yupi yojiandaa? Tawazika walioondoka na sisi wenyewe tumeghafilika. Tunajaza vitabu vyetu kwa madhambi na hakuna anayetuandikia isipokuwa ni malaika. Hakuna anayependelewa na malaika akazidishiwa mazuri ambayo kwamba hajayafanya, wala hakuna anayechukiwa na malaika akapunguziwa mazuri aliyoyafanya, wala hakuna ambaye kwamba yopendelewa na malaika akafutiwa maovu aliyokuwa nayo, wala hakuna anayechukiwa na malaika akaongezewa maovu ambayo kwamba hajafanya. Wao wanatuandikia kulingana na vile tunavyofanya. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yote tunayoyafanya. Sasa ni lazima sisi tutumie wakati wetu tukiwa tunayakini kuna moto, tufanye mengi mazuri ya kutupelekea biidhnillah, Allah turehemu, tusalimike na huu moto. Ikiwa tunayakini kuna pepo, tufanye mengi mazuri biidhnillah, Allah turehemu, atulipe kuingia peponi. Lakini baada ya kuamini haya, ikiwa haya hayatachangia kuturudisha nyuma kwa maovu tuliokuwa nayo na kutupatia himma kwa mazuri tuliokuwa nayo tuyazidishe, basi hatuna faida ya kuamini, kumwamini Allah, kuamini pepo, kuamini moto, kuamini kufa, hamna tofauti yoyote. Tukimbilieni ya jamaa, wakati unazidi kukatika na siku zinazidi kusonga, na hatujui ni yupi ambao kwamba red light yake itawaka muda wowote na ondoke. Na mimi mara nyingi nawaambieni vijana, kuonesha ya kuwa vijana wazeeki ni dalili tosha kwamba wazee ni wachache. Ingekuwa vijana wanazeeka, wazee wangekuwa wengi, si ndio? Lakini sisi hatufiki fainali, pamoja na kuwa mara nyingi tunatangaza fainali uzeeni, Lakini tunatolewa kabla semi final, tushatoka nje. Sasa lazima tujiandaeni, lazima tujihisabuni, lazima turudi nyuma. Ala innama alhayatu dunya marahilun tariqu alfata minha ila almauti sahilun yasurru bima yamdi ma huwa amilun wa yati rida min duni ma huwa amilu. Vijana wengi tunataka tupate maisha marefu, lakini tunachukia tuzeeke baada ya kupatwa na maisha marefu. Na hakuna njia ya wewe kuzeeka mpaka upewe maisha marefu, na hakuna njia ya wewe kusalimika kuzeeka mpaka upewe maisha mafupi. Na hawezi changanyika yote mawili. Ima upewe maisha marefu uzeeke, au upewe maisha mafupi ufe haraka. Kwa hiyo yote hii ndio barabara tunaoshika. Tukimbilieni, tukimbilieni, tukimbilieni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Tusibakie tumeghafilika tu. Aina alhabibu alladhi kana wantakal, aina kathiru almali wa tawilu alamal, ama khala kullun fi lahdihi ma'a alamal, aina man tana'ama fi qasrihi alaysa fi qabrihi nazal. Wako wapi tunakuwa tunawapenda? Tulikuwa nao, leo wameshaondoka, na wao wanasema jana tulikuwa kama nyinyi na nyinyi kesho mtakuwa kama sisi. Wako wapi wenye mali nyingi waliokuwa wakijivunia? Kumbe mwisho wa kwisha mchanga atakaofunikwa nao maskini ndio huo huo atavalishwa. Na mtu hata awe na pesa vipi hawezi fungua sanda yenye side pocket, bado atafungua sanda ile ile ambayo kwamba maskini ilikuwa akitembea nao siku zote, hana mfuko wa kutia pesa, yeye ndo pia atafungua nao hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima Waislamu tujiandaeni, tujiandaeni, tujiandaeni vizuri. Lazima tujiandaeni kikamilifu na tutumie wakati ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameweza kutupatia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husn al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar rabb as-samawati wal ardi wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.